Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Nikukaribishe kwenye channel yangu ya YouTube, na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema upendo wa kweli hauna masharti. Upendo wa kweli hauna masharti. Tutakwenda kusoma Mathayo 5:44. Mathayo 5:44. Nami nitasoma. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu alikuwa anajaribu kuambia wanafunzi wake pamoja na wengine wote waliokuwa wanawasikiliza kwamba kama wewe unampenda tu ndugu yako, kama wewe unamwamkia tu ndugu yako, unafanya jambo gani la ziada? Unafanya jambo gani la ziada? Kama wewe ukimpenda tu yule anayekupenda wewe, unapata thawabu gani? Na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba wapendeni maadui zenu, tena waombeeni. Tena waombeeni. Kwa Yesu alikuwa anajaribu kutuonyesha kiwango cha hali ya juu sana, kiwango cha hali ya juu sana cha upendo ambacho tunatakiwa kuwa nao, hasa sisi ambao tunamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hata sisi tunaojiita kwamba sisi ni Wakristo. Kwa Wakristo manake ni kufuata nyayo za Kristo. Sasa Yesu anatuambia kwamba tunatakiwa tuwapende hata wale ambao wakati mwingine hawana imani moja na sisi, wakati mwingine wenyewe hawatupendi, wakati mwingine wanatuchukia usiku, wanatuchukia, wakati mwingine wanatutakia mabaya, lakini anasema kwamba hao pia tunatakiwa tuwapende. Anatuambia kwamba tunahitaji kufanya jambo lingine la ziada ambalo watu wengine hawafanyi. Tunajua kwamba watu wale ambao hawana roho wa Mungu, wale ambao hamjui Mungu, wakati mwingine tunaita watu wa mataifa, wenyewe wanaopenda wanaowapenda, na wanaowachukia wanaowachukia, ambao hawaamkii na wenyewe hawaamkii. Lakini Yesu anatuambia namna nzuri zaidi ya kuishi, namna nzuri zaidi ya kuishi ili tuweze kumpendeza Mungu, ili tuwe wana wa Mungu kweli kweli. Lazima tuwapende hata wale ambao wana mapungufu. Kwa tunatakiwa kuwapenda watu jinsi walivyo, sio kwa sababu fulani fulani. Na ndio maana nasema kwamba ujumbe leo ni kwamba kuwapenda watu jinsi walivyo. Nakumbuka kwamba hakuna mtu aliyekamilika chini ya jua. Hakuna mtu aliyekamilika chini ya jua. Hata mimi sijakamilika, tunaendelea mapungufu mengi, kila siku tunaendelea kujinoa, tunaendelea kujinoa, tunaendelea kujinoa. Tunaendelea kujinoa. Wewe kama mtu wa Mungu ambaye unampenda Mungu, unaenda kanisani, unajifunza maneno ya Mungu, utambue hili kwamba upendo wa kweli hauna masharti. Huyo rafiki yako huyo ambao upo naye, mpende jinsi alivyo. Huyo mume wako mpende jinsi alivyo. Huyo mke wako mpende jinsi alivyo. Sio mpende kwa sababu fulani fulani, mpende jinsi alivyo. Mpende jinsi alivyo. Na utakapofanya hivyo utaishi maisha ya ushindi. Hutakuwa mtu unayekoseshwa amani na watu kiurahisi rahisi. Kiurahisi rahisi. Kiurahisi rahisi. Kwa kama Yesu alituambia kwamba tunahitaji kuwapenda hata maadui, je, si zaidi sana kumpenda huyo mke wako? Si zaidi sana kumpenda huyo mume wako? Si zaidi sana kumpenda huyo mzazi wako? Si zaidi sana kumpenda huyo mdogo wako? Kama hata maadui alisema kwamba tuwapende na kuwaombea. Tunapofanya hivyo tunafanya jambo la ziada. Kwa Yesu alikuwa anaanzisha mfumo mwingine wa kuishi ambao ni tofauti na watu wengine walivyokuwa wamezoea. Kipindi cha Torati ilikuwa kwamba ni jino kwa jino, mtu akiubaya kwa ubaya.
Lakini Yesu akaja akatoa mfumo mwingine wa kuishi ambao ni bora zaidi. Kumbuka kwamba tumepewa ahadi zilizo bora zaidi, tulikuwa bora zaidi. Wakati wa Torati ilikuwa jino kwa jino, ubaya kwa ubaya. Lakini Yesu anapokuja anasema tuwapende maadui zetu. Yesu anapokuja anasema tuwapende maadui zetu, tuwaombee kwa ajili ya maadui zetu. Tuombee kwa ajili ya maadui zetu. Kwa upendo wa kweli hauna masharti. Sio kwamba nampenda huyu kwa sababu yeye ananipenda, nampenda huyu kwa sababu moja mbili moja mbili moja mbili. Upendo wa kweli hauna masharti. Unampenda mtu jinsi alivyo, jinsi alivyo, jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi alivyo, jinsi alivyo. Na wakati mwingine huwa tunafanya kosa. Wakati mwingine Yesu ameweka kanuni kabisa kwenye neno lake, alimeeleza kwenye neno lake, ametueleza kwenye neno lake kwamba tuushinde ubaya kwa wema, tuushinde ubaya kwa wema. Sasa watu wengi wanataka kuushinda ubaya kwa ubaya, ubaya kwa ubaya, na ndio maana wanaishi maisha hawana amani muda mwingi, hawana amani muda mwingi, hamna amani muda mwingi. Huwa nasema siku zote kwamba uchawi mkubwa ni pale ambapo mtu anakufanyia unyama alafu wewe unamfanyia wema. Huo wema unamfanyia baada ya yeye kukufanyia unyama utamkosesha usingizi. Lakini kwa sababu hatujui hizi kanuni za kiroho, kanuni za kiroho, tunafanya ubaya kwa ubaya. Mtu akikutukana na wewe unamtukana, mtu akikusema vibaya na wewe unamsema vibaya. Unapofanya hivyo hakuna cha ziada ulichokifanya. Lakini kama ukitaka kumwadhibu mtu, kama kweli uko serious unataka kumwadhibu mtu na unataka kumponya mtu ili asiendelee na hicho kitu ambacho anakifanya, ni kwamba ushinde huo ubaya wake kwa wema. Ushinde huo ubaya wake kwa wema. Jirani yako hakusalimii bila sababu, wewe msalimie. Usiharibu tabia yako njema ya kuwasalimia watu kwa sababu ya mtu ambaye ana mapungufu yake. Mfanyie matendo mema hata kama anakuchukia, hata kama anakufanyia unyama, wewe mtendee matendo mema. Utakapofanya hivyo utamponya huyo mtu. Hiyo tabia yake haitaendelea, haitaendelea. Hizi ni kanuni za kiroho. Ni kanuni za kiroho ambazo tukizifanyia kazi zinaleta matokeo, zinaleta matunda, zinaleta matunda. Kwa siri ya kuishi maisha ya ushindi na ya amani, basi tuwapende watu jinsi walivyo. Kumbuka nimesema kwamba upendo wa kweli hauna masharti. Tunawapenda hata wale ambao wana mapungufu mengi. Tunawapenda hata wale ambao wana madhaifu mengi. Tunawapenda tu jinsi walivyo. Tunawapenda tu jinsi walivyo. Pende adui yako pia, anayekuwazia mabaya usiku na mchana, pende. Sijasema kwamba uwe rafiki yake, nasema kwamba mpende. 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 Wala usimchukie na usiruhusu akuondolee amani. Ujue kwamba huyo ni mtu ana mapungufu mengi, asiwe sababu ya wewe kukosa amani. Na muombe pia. Muombe pia. Muombe pia. Na utakapofanya hivyo, Mungu atafurahishwa na wewe na utaishi maisha ya amani, utaishi maisha ya ushindi. Utaishi maisha ya ushindi. Usiwapende watu kwa masharti, wapende watu jinsi walivyo. Wapende watu jinsi walivyo. Maadui zako pia wapende na waombee. Omba kwa ajili yao. Omba kwa ajili yao. Kwa namalizia kwa kurudia ule mstari kwamba maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Maanake kupata thawabu kwa Mungu ni kuwapenda wale ambao hawatupendi. Kuwapenda wale ambao hawatupendi. Lakini kama tukiwapenda wale ambao wanatupenda, hakuna thawabu ambayo tunaipata mbele za Mungu. Hakuna faida ambayo tunaipata mbele za Mungu. Lakini pia tukiwaamkia wale wanaotuamkia, basi hatufanyi jambo lote la ziada. Wale ambao hawatuamkii, sisi tunawaamkia. Kwa kufanya hivyo, tunafanya jambo la ziada na tunapata thawabu mbele za Mungu, tunapata thawabu mbele za Mungu, tunapata upendeleo mbele za Mungu, mbele za Mungu. Na Yesu kwa wakati ule alikuwa anawaambia Wayahudi kwamba hata watu wa mataifa wanafanya hivyo. Kumbuka wakati ule taifa pekee ambalo lilikuwa linamjua Mungu ni Mungu wa kweli ni Waisraeli peke yao.
Kwa alikuwa anawaambia hawa Wayahudi kwamba maisha yao lazima yawe tofauti na wale watu wa mataifa ambao kwa kipindi hicho walikuwa hamjui Mungu. Maisha yao lazima yawe tofauti. Kanuni zao za maisha lazima ziwe tofauti, zisifanane na wao. Wao watu wa mataifa ambao hawamjui Mungu wanawapenda wale wanaowapenda, wanawaamkia wale wanaoamkia. Lakini ninyi Wayahudi ambao mnamjua Mungu wa kweli, pamoja na kuwa Musa aliwaambia kwamba jino kwa jino au baya kwa baya, lakini mimi nawaambia kwamba wapendeni maadui zenu, mwapende hata wale ambao hawapendi, mwasalimie hata wale ambao hawasalimii. Mkifanya hivyo mnafanya jambo la ziada, lakini pia mnapata thawabu mbele za Mungu, mnapata upendeleo mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu unayesikiliza mafundisho haya ya YouTube, kama unataka kufanya kama Mungu anavyotaka, Mungu anataka tuwapende watu jinsi walivyo na sio kwa masharti. Wapende wale wasiokupenda, wewe wapende. Wale ambao kuamkii hawataki kusalimia, wewe wasalimie. Wale ambao wanakufanyia mabaya, wewe wafanyie mema. Kwa kufanya hivyo kuna faida mbili. Faida ya kwanza ni kwako mwenyewe, unapata thawabu mbele za Mungu, unapata kibali mbele za Mungu, lakini pia utawasaidia wale watu hawataendelea nayo tabia. Hawataendelea nayo tabia. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Ushinde ubaya kwa wema. Huwezi kushinda ubaya kwa ubaya, haiwezekani. Haiwezekani. Tunaushinda ubaya kwa wema. Tunaushinda ubaya kwa wema. Mtu anakufanyia unyama, wewe mfanyie wema. Unapofanya hivyo ni kama Biblia inavyosema kwamba ni sawa na kumpalia mtu makaa. Sawa na kumpalia mtu makaa. Huyo mtu atakosa amani. Huyo mtu hatalala usingizi. Kwa nini huyu nimemfanyia unyama huu, lakini yeye amenifanyia tu mema? Kwa nini huyu mtu mimi kila siku sitaki, hata sitaki kumsalimia, lakini yeye ananisalimia tu. Yeye ananisaidia, ananisalimia tu. Unapofanya hivyo unamwadhibu huyo mtu. Na mwisho huo mtu inawezekana kabisa kuwa ni mzuri, akahamia, akabadilika, asiendelee na hiyo tabia yake. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kutoa comment. Uwe na siku njema katika jina la Yesu. Amen.